اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, tusemeni masha Allah, tuseme tena masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Jamani, wanga wamedhalilika huko, alhamdulillah. Wanga wamefanyeje? Wamedhalilika, wanaendelea kudhalilika. Ndio maana ndugu yangu mtazamaji, nimekuja na furaha kemkemu kweli kweli. Yaani nikisikia wametandikwa wanga, huwa kidogo najisikia faraja. Nimempa mtu uradi kaufanya, wanga wakaanza kupata heka heka. Allahu akbar, takbir. Inabidi muitikie Allahu akbar, takbir. Watukufu wa Islam, ama liyaumu, ama mada ya siku ya leo ni mada ya furaha. Mtu unajua ukipata ushindi unatakiwa ufurahi, yani ufurahie ule ushindi. Naam. Wapenzi watukufu, katika masiku kama wiki moja iliyopita, yani tukizungumza hapa kama wiki moja, bila kumtaja jina bibie huyu wala anapotoka wala alipo, bali nitataja tukio ambalo lililotokea na bado nikamwambia endelea kupigilia msumali. Wallahi, adhkari ndo mpango mzima, adhkari ndo mpango mzima. Kuna yule binti wa Omani alisoma ile ya Mumitu, naam, akasoma na ile ya Allahu ya Kahar, ya Jabbar ya Mumitu. Naam, wanga walikiona cha mtemakuni. Wanasema walikiona nini? Walikiona cha mtemakuni. Sasa bibie huyu, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na ampe nguvu na ampe ujasiri aendelee kuwatandika wanga hawa. Tulimfanyia kisomo kwa muda wa wiki moja. Yaani tumefanya kisomo kwa muda wa wiki moja. Baada ya hapo tukachukua maelezo mawili matatu. Sema Maalim Shabani, pale nyumbani kwangu mimi kuna watu wananichezea, wanawachezea watoto wangu. Naam, wengine wamenitenga, biashara zangu zimefungwa, haziendi. Naam, kilichotokea tukamwambia, sikiliza, hakuna haja ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa vitu adhimu sana. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Qur'ani ndio mwarobaini wa kila kitu. Allah atuambia tena, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mungu yuna majina 99, muombeni kwa majina hayo. Waman yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu makhraja. Alafu kule tena Allah anasema waman yattaqillaha waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Mwenye kutawakali kwa Mwenyezi Mungu akajiingiza mzima mzima kwa Allah, fahuwa hasbuhu, Allah anamtosha. Waman yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu makhraja. Mwenye waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu humpa njia ya kutokea. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu fahuwa hasbuhu, yule mbea mwenye kutawakali kwa Allah, Allah atamtosha. Alhamdulillah, sisi kama Maalim Shabani na kabineti yangu tuna utaratibu, tumeandaa uradi maalum. Yaani mgonjwa tukishamsomea tunamwambia, bwana wewe, hatukupi talasimu la kutungika juu, hatukupi talasimu la kulalia mchagoni, hatukupi talasimu la kuweka kwenye mto, tutakupa adhkari kaifanye. Kilichotokea kwa huyu bibie, baada ya kumfanyia kisomo cha muda wa siku 7, tukamwambia sikiliza, cha kufanya kisomo tumemaliza, lakini Tulikuwa bado siku tatu mbele kumalizia kisomo, nikampa huu uradi. Nilimwambia soma ya Mumitu mara 15,000. Mtihani wetu sasa sisi, wallahi nakuwapeni kwa jina la Allah, sipendagi mimi kuwapa hapa, ila nawaapieni kwamba kuna watu ukiwapa kazi wanashughulika kweli kweli, hawajali taimu. Lakini kuna wengine ukiwapa, hivi Maalim Shabani hiyo 15,000 nikifanya mara 3,000 haifai. Amna kisichofaa shekhe katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukisema mara moja ya Allahu inafaa na ina ujira mkubwa, lakini itatosha katika kuwashughulikia wanga na wachawi? Mimi na wewe madhaifu, mimi na wewe imani yetu iko chini. Sisi hatuna imani zama za masahaba, hatuna imani kama za matabi tabiina, hatuna imani kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba anaweza kukisema kitu kwa mara hii kwa yakini na kwa nguvu moja ya kumtegemea na tawakuli ya kweli, kikawa kun fayakun. Lakini hawa wenzetu walikuwa makhsusun. Haya, mfano kama Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu alipoambiwa nyumbani kwako umeacha nini? Umetoa kila kitu katika njia, umejitolea kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe nyumbani kwako umeacha nini? Majibu aliyomjibu Mtume alikuwa ni yapi? Nimemwacha Allah na mtume wake. Alisafisha kila kitu chake viende vikapiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe imani hiyo tunayo? Mimi na wewe tuna imani tupewe uongozi alafu tuanze kupita mfano tu ndo umepewa labda wewe ndo nini imamu wa msikiti, uongozi tu wa imamu wa msikiti, uanze kupita kwa waumini wako wanaoswali, ukasikia fulani anaumwa, ukamtembelee fulani anaumwa, upite kila nyumba moja baada ya nyingine, ukawa wapita hivi kuwajulia hali, kusema hawa ni waumini wangu. Unaweza? Una imani hiyo? Umar radhiallahu ta'ala anhu, yeye alikopo akipita majumbani, alikopo akipita kuangalia na kusikiliza nani mwenye mashakili. Akakutana na yule mama yuachemsha mawe ili awaliwaze watoto wake ili walale. Mama yule alikopo akisema vibaya, huyu Umar, huyu khalifa Umar, huyu khalifa aliyokuwepo sasa hivi, tutakwenda kumshika shingo siku ya Kiyama. Mimi nachemsha mawe hapa na kati Baitul Mali kuna mali. Umar baada ya kutoka pale na mfanyakazi wake alipoenda kule kuchukua nini vitu vile vya kubeba kumpelekea yule mama, mtumwa wake yule mfanyakazi wake akasema ite nikubebea. Umar alimjibuje? Kama utaweza kubeba dhambi zangu za siku ya Kiyama, beba na huu mzigo. Allahu akbar. Sasa basi, hao walikuwa ni watu wa imani ya hali ya juu, sio wazangu mimi na wewe chovya chovya, imani zetu zidhaifu. Hivi kiongozi gani, imamu gani wa msikiti eti kuna muumini huko anaumwa, abebe yeye vitu apeleke, au ende mjulia hali kusikia anaumwa? Wapo, lakini si wengi. Sasa imani zetu sisi ni madhaifu, au sivyo? Au mimi na wewe upewe uongozi tu wa uwenyekiti wa serikali ya mtaa tu, si ndivyo? Eti uanze kuzungukia raia wako, nani mwenye shida, nani kapeleka mgonjwa hospitali, mbona raia wangu fulani simuoni? Utaweza? Hatuna imani kama masahaba. Ndio maana nawaambia katika ufanyaji wetu wa adhkari, kadiri vile utakavyofanya nyingi zaidi ndivyo kidogo asallah wenda kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakuhurumia akaona kweli huyu muhitaji huyu. Wewe umeng'ang'ania tu ya Ghafaru ighfirli, ya Ghafaru ighfirli, ya Ghafaru ighfirli, ya Rahim irhamni, ya Rahim irhamni. Ukawa umeng'ang'ana na hayo maneno mpaka Allah anaona haya kukuacha patupu, anakusamehe. Ndio maana Allah akasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Bibie huyu tufanye kwa wingi watukufu wa Islamu. Na ndio maana huwa nawaambiage msalie mtume zaidi ya mara 1000, ukizidisha itakuwa bora. Msalie mtume swalla sallama zaidi ya mara kadha, ukizidisha itakuwa bora. Bora bora kufanya wingi kuliko kufanya kwa uchache. Nawafili kuzifanya nyingi kuliko kufanya uchache. Qur'an kusoma kwa wingi kuliko kusoma kwa uchache. Basi bibia huyu nilimpa uradi huo, nikamwambiaje, kama wanga wanakuchezea soma ya Mumitu mara 15,000. Bibia huyu akaenda zake nyumbani kwake. Siku hiyo alisoma baada ya swala Isha mpaka imefika saa 7. Bibia huyu alisoma mara 9,000.
Baada ya kuswali swala ya Isha, katika Isha au magharibi sikumbuki vizuri, lakini katika vipindi viwili hivi, baada ya kuswali tu akaingia kazini, akasoma mara 9,000, imekuja kustopia saa 7 ya usiku, akawa amechoka, akaomba dua, akalala. Ilivyofika asubuhi akamalizia mara 6,000 kuzisoma. Baada ya kuswali swala alfajiri alizisoma mpaka jua linachomoza, akamaliza mara 6,000. Na wallahi ya mumitu sio ngumu kama adhkari nyingine au ya Allah, lakini alikopa ameshuka. Na si ngumu watukufu wa Islamu. Ya mumitu, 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 unashuka namna hivyo. Baada ya pale, siku ya pili yake akaja katika dua. Nikamuuliza, ulifanya ule uradi? Ananiambia maalimu, nilifanya. Inakuwaje? Anasema jambo la kwanza, wale watu wote walikuwa wanakuja nyumbani kufanya kama ndo kilinge cha story, sasa hivi haji hata mmoja. Sasa hivi haji hata mmoja. Imekuwaje? Ina maana anasema sijui. Nikamwambia bado, soma ya mumitu mara 9,000, idadi hiyo hiyo 15, alafu soma ya muntakimu, ya muntakimu, ya muntakimu mara 6,000. Ukijumlisha na zile za pale 9,000 ya mumitu unapata ile 15. Soma hiyo. Allahu akbar. Kilichokuja kutokea ndugu yangu mtazamaji, hapa muda wa sala umeingia. Afwan ndugu mtazamaji, adhana inaadhiniwa kwa ajili ya sala. Nitakuja kukumalizia katika kipindi tunachokuja, tukienda kusali, tukirudi Allah akituafikisha, kipindi kijacho nitakuja kumalizia tukio adhimu lililotokea wanga kudhalilika kwa binti huyu. Wallahi alazim, hakuchinja kuku, hakuleta kitambaa chekundu, alikaa chini. Kwanza alikuwa hawezi mwenyewe kufanyiwa dua, yaani kukufanza dua alikuwa mzito. Kwa ajili hiyo tutakuja kufafanua uzuri kilichotokea na kilichojiri baada ya bibie huyu kusoma uradi kwa muda wa tena siku nyeze tatu. Alafu nimempa homework, nimemwambia fanya muda wa mwezi mzima. Hapo mtaani kitatokea kitu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wanaokufanyia ubaya. Na wewe ndugu yangu usikae mbali, adhkari ndio mpango mzima, usiache kufuatilia kipindi kijacho. Ndugu yangu mtazamaji, kashikashi hapa zipo. Mpaka sasa kashikashi zimebakia 7. Zimebakia kashikashi 7. Ikhwani fillah, wale wenye kuzihitaji waje wachukue kashikashi, zitawasaidieni kwa idhini yake Allah. Maushifa pia yapo, yaliyomkamata mchai Mozambiki, hatari. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awaponyeshe maradhi yenu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Nasr akihakikisha kwamba gurudumu linakwenda sawia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.